Historia fupi ya shule ya Mtakatifu Monika Wasa Sekondari. Hali ya usajili. Nambari ya usajili ya shule ni S5202. Namba ya kituo cha mtihani ni S5859. Moto ya shule, elimu bora ni mwanga wa maisha. Historia ya shule. Shule ya Sekondari St. Monica Wasa ilianzishwa rasmi tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2023 mara baada ya kusitishwa kwa mafunzo ya ualimu ngazi ya cheti na diploma ya elimu ya msingi ya ilichokuwa chuo cha ualimu St. Monica Teachers College mwaka 2018. Shule ilianza na wanafunzi wa kidato cha kwanza pekee wapatao 44. Ikatarajiwa na vidato vingine vitaendelea kujazwa kadri watakavyopanda vidato. Mpaka sasa shule ina vidato vinne, yaani cha kwanza mpaka cha nne, na imekwisha toa kidato cha nne mara moja mwaka 2022. Kwa sasa idadi ya wanafunzi ni kama ifuatavyo. Kidato, idadi ya wanafunzi kwa kila kidato. Kidato cha kwanza wasichana wako 15 na wavulana 29 kufanya jumla ya wanafunzi 44. Kidato cha pili wasichana 12 na wavulana 12 kupata jumla ya wanafunzi 24. Kidato cha tatu wasichana 13 wavulana 14 kufanya jumla ya wanafunzi 27. Na kidato cha nne wasichana 9 na wavulana 18 kufanya idadi ya wanafunzi 27. Jumla ya wasichana ni 49, wavulana 72 kufanya jumla ya wanafunzi wote shule nzima 122. Maendeleo ya shule kitaaluma. Kitaaluma, maendeleo yanaridhisha kwa kuzingatia matokeo ya upimaji wa taifa kwa kidato cha pili mwaka 2022 na mtihani wa taifa wa kidato cha nne mwaka 2022 kama ilivyobainishwa katika jedwali lifuatalo. Upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili mwaka 2022. Kiwango cha ufaulu. Division 1 walikuwa wasichana 4 na wavulana 10 kufanya jumla ya wanafunzi 14. Division 2 wasichana 7 wavulana 3 na kufanya jumla ya wanafunzi 9. Division 3 msichana 1, jumla ni 1. Division 4 1, jumla 1. Jumla ya wasichana waliofanya mtihani ni 13 na wavulana 15 kufanya jumla ya wanafunzi 26. Matokeo ya mtihani kidato cha 4 mwaka 2022. Division 1 wasichana 6 wavulana 12 kufanya jumla ya wanafunzi 18. Division 2 wasichana 6 wavulana 6 kufanya jumla ya 12. Division 3 wasichana 2 wavulana hakuna kufanya jumla ya wanafunzi 2. Division 0 hakuna kufanya jumla ya wote watahiniwa waliofanya wasichana 14 na wavulana 18 kufanya jumla yao ya wanafunzi 32. Na wote wamechaguliwa kwenda kidato cha 5. Hata hivyo, Hatujibweteki, kwani walimu na wanafunzi pamoja na wafanyakazi wote wa shule tunaendelea kushirikiana kutia juhudi kuendelea kulilea na kulikuza taifa hili changa kitaaluma na kimalezi, kuhakikisha tunapata matokeo mazuri zaidi. Idadi ya watumishi wa shule. Shule ina walimu toshelevu kwa masomo yote. Kwa sasa shule ina jumla ya walimu 10, K watano na M watano. Mbali na watumishi hao, shule ina watumishi wasio walimu wapatao 12. Wataalamu wa ufundishaji unaofuata. Mtaala wa ufundishaji unaofuatwa. Shule inatoa elimu ya sekondari kwa mazingira na taaluma inayotolewa na serikali, maagizo na maelezo yanayotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Masomo yanayofundishwa ni takribani masomo 10. Masomo hayo ni Basic Mathematics, Bible Knowledge, Biology, Chemistry, Civics, English Language, Geography, History, Kiswahili na Physics. Pia wanafunzi hupata elimu ya vitendo katika shughuli mbalimbali za nje ya darasa, self-reliance education, ili lengo la kumwandaa raia bora, mwajibikaji na mwadilifu litimie. Mafanikio katika nyanja mbalimbali. Namba 1, kukamilisha miundombinu ya maabara ya chemistry. Tumefanikiwa kukamilisha shughuli ya uwekaji miundombinu kwa kukamilisha ununuzi wa vifaa vya maabara ya chemistry. Hivyo watoto wanafundishwa kwa nadharia na vitendo kama inavyostahili. Namba 2, ujenzi wa kiti kwa ajili ya jengo la madarasa. Tumefanikiwa kuanza jengo la kiti kwa ajili ya madarasa matatu. Juu yake ukamilishaji wa jengo hilo, tunaongeza idadi ya vyumba vya madarasa na hivyo kuleta mgawanyo mzuri wa matumizi ya vyumba, kwani kwa sasa baadhi ya vidato wanatumia jengo maalum kwa ajili ya mitihani kama chumba cha darasa. Ongezeko la matundu 4 ya vyoo. Inafahamika kuwa hapo awali shule ilikuwa na vyumba 4 tu kama mabafu na kwa ajili ya wasichana. Kutokana na msongamano pale wanapotaka kutumia mara, shule ilionelea ijenge mabafu zaidi, ambapo kwa sasa yamekamilika katika ukamilifu wake na yanatumika. Pia upande huo huo wa wasichana tumefanikiwa kuongeza matundu 4 ya vyoo kuleta uwiano mzuri wa matumizi kulingana na idadi ya wanafunzi tulio nao. Nidhamu ya wanafunzi na maadili. Nidhamu na maadili katika shule yetu tunawapa kipaumbele sana, kwani nidhamu ya wanafunzi inasaidia kuendesha maendeleo ya wanafunzi kitaaluma. Hivyo nidhamu na maadili ya wanafunzi yanafuatiliwa kwa karibu sana katika kusimamia hili. Kuna walimu wa nidhamu wanaohusika na kuangazia nidhamu ya wanafunzi, kupokea malalamiko ya utovu wa nidhamu, kuyashughulikia na kutoa masuluhisho ya kinidhamu, kushirikiana na utawala wa shule na stafu inapobidi. Katika serikali ya wanafunzi kuna uongozi wa nidhamu. Hawa wanashirikiana na viongozi wa juu wa serikali ya wanafunzi kushughulika katika kuyaangazia masuala ya kinidhamu ya wanafunzi, Kupokea malalamiko ya utovu wa nidhamu kutoka kwa wanafunzi wenzao na kuyashughulikia kwa kadri ya uwezo wao, na yale yaliyo nje ya uwezo wao kuyawasilisha kwa utawala wa shule. Kitengo cha ushauri na unasihi. Kitengo hiki kinatumiwa vizuri kwani kinasimamiwa na walimu wawili Me na Ke. Nacho kinatumika ipasavyo kwa wanafunzi kuwasilisha matatizo yao ya kihisia, ya kijinsia kwa walimu husika na kuchukua jukumu mara moja la kukaa na wanafunzi anayekumbwa na matatizo kisaikolojia kama vile msongo wa mawazo unaotokana na masuala mbalimbali. Jambo hili husaidia kumweka mwanafunzi katika mawazo kisaikolojia, kumweka vizuri kisaikolojia, hivi kuleta matokeo chanya katika maendeleo ya ujifunzaji. Kwa kufikia hapo nasema asante sana kwa kunisikiliza. Mungu mwema azidi kutubariki.
Wanafundisha kazi za nyumbani, za ndani, kitaaluma, kama mlivyoona wanafanya vizuri, si ndio? Basi sawa. Sasa kwa hayo yote tisa la kumi ile hapo. Baada ya hiyo historia tukaribisha risala. Wa risala kwa wanajiandaa, kuna vijana wa